Na kwa jina naitwa Fausto Mwinuka, ni kaimu afisa elimu vifaa na takwimu, idara ya elimu msingi, halmashauri ya Mbarali.
Mkurugenzi.
Umekaimu muda gani?
Miaka 6.
Amekaimu tu leo mheshimiwa.
Umekaimu miaka 6.
Ndio.
Kwa nafasi gani?
Ya afisa elimu vifaa na takwimu.
Mkurugenzi, kuna tatizo gani hapa Mbarali? Hivyo anakaimu miaka 6. Kama mnaona hastahili kwenye hiyo nafasi, simtuambie hivyo. Mnaanzaje kuweka kaimu afisa elimu miaka 6?
Mheshimiwa, alishashughulikiwa, taarifa zilishapelekwa mheshimiwa.
Inategemea mlipeleka lini. Ofisi yangu mimi ndio inahusika. Haiwezekani mkuu wa idara unakaimu miaka 6, mkurugenzi upo tu. Manake lazima itokee kwa mwajiri. Hapo sijawaelewa kabisa kabisa. Mbarali kuna tatizo, kuna tatizo. Mtumishi wa umma anaanzaje kukaimu miaka 6? Kama mnaona kwenye ile nafasi hastahili, leteni mapendekezo basi tuweke mtu anayestahili. Hivyo mnaelewa kwamba mtu akikaimu muda mrefu anakuwa hata hana uwezo wa kujiamini, na ndio maana tumetoa sheria kukaimu mwisho miezi 6. Waraka huo mnao, mlishaupata. Tumesema kukaimu mwisho miezi 6. Kama unataka huyu mtu aendelee kukaimu, tupe sababu wewe kama mwajiri, kwa nini unataka aendelee kukaimu zaidi ya miezi 6? Vinginevyo kama unataka athibitishwe pia tueleze, sisi tuna taratibu zetu. Au kama unataka tuteue mwingine, tupe sisi taarifa, tuna taratibu zetu.
Na mheshimiwa, kwenye la afisa elimu kwamba amekaimu lito, afisa elimu yupo, afisa elimu msingi yupo.
Sasa yeye mbona anasema amekaimu miaka 6?
Afisa elimu vifaa na takwimu.
Labda
Sasa yeye ni afisa elimu?
Yaani anazungumzia kwenye
Wewe si umesema ni afisa elimu?
Vifaa na takwimu. Afisa elimu vifaa na takwimu.
Si ndio wewe unasema umekaimu miaka 6?
Ndio.
Kwa maana ya hiyo nani hiyo position ya afisa elimu vifaa na takwimu.
Mimi ninazungumzia yeye amesema ni kaimu na amekaimu miaka 6. Huyu hapa ndicho anachosema, si ndio ulivyosema?
Ndio. Katika nafasi ya afisa elimu vifaa na takwimu
Kwenye nafasi yako ya afisa elimu vifaa na takwimu umekaimu miaka 6.
miaka 6.
Ndicho amesema, na mimi ndicho ninachosema kwamba inawezekanaje akakaimu miaka 6? Miaka 6. Mwajiri huko hapo. Mimi hapo nahitaji maelezo na utanipa maelezo.
Mheshimiwa, tunaomba tufuatilie.
Nikishaondoka utanipa maelezo kwa maandishi.
Sawa mheshimiwa.
Na hivyo vielelezo mnavyosema mlivileta unipatie kwa maandishi. Ni kwa nini ameweza kukaimu kwa miaka 6? Ni sababu zipi? Manake sisi tulishapiga marufuku. Ndio maana huwa mnakaimishana kienyeji tu, kwa sababu ni rafiki yangu na mkaimisha. Kwa hiyo kule mnakuwa mnaleta wakati mwingine taarifa ambazo sio sahihi. Mtu anaendelea kukaimu miaka 6, serikali ya awamu ya 5, wapi na wapi bwana? Wapi na wapi? Unipatie vielelezo ni kwa nini afisa elimu wa vifaa na takwimu amewezaje kukaimu miaka 6 na wewe upo ofisini ukiwa mwajiri wake na umekaa kimya, wala uhangaiki wala ushtuki.
Na takwimu.
Utanipa maelezo kwa maandishi kabla sijarudi Dodoma.